Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kalima Story.
Yep.
Kalima Story, huyu ni moja kati ya mdada ambaye ni mnafiki wa kimataifa na unafiki wake hauumizi.
Mnafiki wa dunia. Kama kufikiria kwako ni kidogo sana, unasikia vile anakusifia, kumbe anakunafikia vya hatari sana. Eh?
Bwana, jana Harmonize aliweza kutoa kionjo kidogo kidogo sana cha video yake ya Attitude ambayo amefanya yeye pamoja na Awilo Longomba na H Baba.
Yep. Okay. Kabisa. Yep.
Sasa kwenye ile video bwana, vazi ambalo anaonekana kalivaa, vazi ambalo kalionekana kalivaa lile la blue blue lile ni sawa na vazi ambalo alilivaa Diamond, yani kasoro rangi.
Yep. Yep. Tofauti ni rangi.
Tofauti ni rangi, huyu kavaa la blue, huyu kavaa la nyekundu, au sio?
La blue. Okay. Yep.
Hii ni video gani ilikuwa?
Hiyo sio ile ya Zuchu, itakuwa kama litawachoma.
Yeah, of course litawachoma au ile nyingine au cheche.
Yeah. Litawachoma, litawachoma cheche.
Litawachoma. Okay.
Yep.
Sasa Kalima Story bwana, baada ya kuona hivyo, so unajua hapa maana yake tunasema Harmonize kaiga.
Kwa haraka haraka.
Yaani sio kwa haraka haraka, yani ingekuwa kwamba ndo labda tuseme Diamond Harmonize ndo kaanza alafu Diamond kafuata.
Ingeanza kichwa cha habari kwa Kalima Story.
Kichwa cha habari kingekuwa Harmonize na Diamond kaiga.
Kaiga.
Au Harmonize ndo angekuwa labda ndo mpinzani kwa Kalima Story. Maana yake moja kwa moja ingesema Harmonize kaiga.
Kaiga.
Sasa nisikilizie Kalima Story alivyoandika mada yake.
Kwa sababu hapo naangalia mpaka na viatu vyeupe vyeupe.
Hadi viatu
Sema tofauti ni zile nguo tu rangi.
Tofauti ni nguo, au sio? Sasa Kalima Story akaja akaandika kwamba Harmonize safi sana. Harmonize safi sana. Ndo hivyo ndo tunataka mashabiki zako. Hii inaonyesha jinsi gani una hela ya kufanya kila anachofanya Diamond. Kalima Story ni mnafiki.
Mambo Kalima Story mnafiki. Huyu ni hatari sana.
Unajua yeye ndo aliyetaga haya mambo.
Ya kwamba
Yaani mtu akitoa video anaingia chimbo
inakaguliwa kwanza, inatafutwa amekopi.
amekopi.
Sasa
Sasa leo imetokea kwa bosi wake, yeye anasema kwamba hii inaonyesha jinsi gani una hela ya kufanya kila anachofanya Mondi. Alafu akacheka sana. Akasema anajiona yeye ni msanii mkubwa, anafanya vya peke yake, kumbe hata sisi tunaweza.
angekuwa ni Mondi, Mondi umekosa. Umebidi umwige msanii mkubwa.
Huyu hapa anasema kwamba kumbe Diamond ni msanii namba 1 Afrika. Leo nimekubali. Mtoto kaiga hadi mavazi. Huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli, hata wewe iga vitu vizuri. Kwa sababu kwamba kila siku mtoto wa Simba ni kwamba kila siku mtoto wa Simba ni Simba tu. Kwa sababu kwamba hana maajabu msanii wenu, hii kitaalam tunaita copy na kupesti. Kwamba hana maajabu msanii wenu, hii kitaalam tunaita copy na kupesti. Huyu hapo mwingine anasema kwamba tuko pamoja bradi wangu. Kwa sababu kwamba kwani kukopi kwa baba kuna dhambi gani? Anasema huyo ndo mwalimu wake mpaka mwisho wa dunia. Huyo ndo kamfundisha kazi bwana. Kwa sababu kwamba mbona kwenye nyimbo ya Jeje Mondi alikopi kila kitu kutoka kwa Burna Boy. Kwa sababu kwamba kufanya kile mtu alichokifanya sio tatizo. Mbona na ukiangalia kwamba mbona ukiangalia kwamba mbona ukiangalia ule ndo kwamba kule ndo katoka kwa Mondi. Kwani Mondi mbona anakopi tu jamani kwa watu wengine pia.
Okay.
So huyu hapa anasema kwamba kukopi kwa kile mtu ambacho amekifanya sio tatizo, kwa sababu pia Harmonize katoka kwa Mondi.
Sio tatizo kwa Mondi. Lakini watu team
Swala ni kwamba ni sio tatizo, ila swala ni kwamba wao sasa inavyotokea kwa Mondi watu wanaposema
ikitokea kwa Mondi wanamshambulia, ameishia ubunifu wa kina Mwijaku, hawana ubunifu wowote, wanachukua vitu vya watu. Unajua kama kipindi kile ile ngoma ya Cheche ikaonekana si ni ya nani, Asha Raymond, wakina hadi wakina nanili kina Jamal Gaddafi wakaja juu wasema hawana ubunifu, waangalie mpaka na post Jamal Gaddafi clip ya nanili ya Usher Raymond alafu na Mondi, vitu vinafanana kwamba hamna ubunifu. Wakina Kalima Story ilikuwa ndio vichwa vya habari.
Huyu anasema kwamba acha kopi kwa babake inakuhusu nini? Sasa kwamba acha ushamba, hakuna kipya chini ya jua. Kwa sababu kwamba Kwamba sisi watu wa chuo tunaita control C, control V. Hamna jambo hapo. Huyu mwingine anasema kwamba kabisa atafute chake peke yake ili tujue kwamba yeye ni mbunifu, sio atafuniwe yeye aje aanze kumeza tu. Kwa sababu kwamba kama Mondi alivyokopi yale manguo ya Chuichui na alivyokopi location, yani bingwa wa kukopi Tanzania ni Mondi. Huyo Konde anaiga kwa baba yake, yani anachokifanya leo Konde ni matokeo ya Mondi. So tulieni vijana, kijana anashindana na dadi yake bwana. Kwa hiyo manake leo Mondi anaamua kumpa heshima
Wamempa heshima kwamba HARMONIZE amekopi kwa, lakini Mondi Lakini Mondi pia ni bingwa kukopi.
kwa baba. Lakini Mondi anakopi kwa baba.
Nani, HARMONIZE anakopi kwa baba. Kwa maana yake yani hakuna aliyepinga kwamba
Sema leo Mondi anampa heshima Konde Gang. Kwamba huyu ana baba.
Kutoka kwa baba. Kwani kosa gani mtoto kopi kwa baba? Tayari leo wamemtambua ni baba.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba wangapi tumejua Karima Story ni mnafiki, tujuane hapa jamani. Yaani anacheka nchumali chini chini. Yaani anamcheka nchumali chini chini huku anapuliza. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kumbuka amesema watu wakiinterest, kwamba watu wakiinterest na hicho kitu video itatrendi, kwani hapo Lulu anahusika na wewe alimtaja sijui maana gani? Hapo mwingine akaja akasema kwamba angefanya Mondi ungesema kakopi. Anasema kweli wewe ni mpumbavu sana. Hapa akaja akasema kwamba sio kwamba sio mpumbavu tu, ni mbea sana. Karima Story acha hizo bwana, unakuwa kama vile hauna akili. Kwa sababu kwamba akasubiri ipungue bei ndo anunue.
Na ni HARMONIZE.
Harmonize kaisubiria mpaka ikapungua bei ndo akanunua.
Kwa maana yake ukikopi kitu cha mtu maana yake umekubali, yani ulikubali.
Umekikubali.
Ulikubali sasa ngoma hizi nguo kwamba hizi nguo kali sana hizi Na nitakuwa nije nitumie kwenye video fulani kali moja hivi, nipige hata ya njano au nyekundu au ya blue au nyeusi. Kwa imebidi apige ya blue.
Lakini sema wanasemaga kwamba nilikuwa nataka kuongea nini? Wanasema kwamba bwana, nimesahau hata kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea bwana. Hii kitaalamu tunahitaji hii.
Kusahau kitu.
Au mambo mengi.
Mambo mengi yani, unakuwa na vitu vingi, unakuwa unafikiria kitu fulani, tena unafikiria kitu kingine tena.
Huyu mwingine anasema kwamba kumbuka mpaka afanye papa ndio aje, kwamba kumbe mpaka afanye papa ndo aje aige. Kweli ni maamini dadi ni dadi tu.
Diamond mwenyewe anajua kwamba wale ni vijana wangu. Ndio maana anasema kwamba mimi sikuwafundisha hivyo.
Maana anajua ni mwale.
Kama ni vijana wake amewafundisha mpaka mbinu za kuvaa wenda. Ambaye utakuwa unavaa hivi kwenye video yako, tokeza hivi, ufanye kina hiki ili uweze kuvutia zaidi ya watazamaji.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tupitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.